We. Samahani, njoo mara moja. Wewe. Bila shaka hii ni chupa yangu. Hii chupa nimeitafuta muda mrefu sana baada ya kupotea. Sasa nashangaa leo na kuona umeshikilia. Unaweza kuniambia umeitoa wapi?
Mimi chupa hii nimeokota huko njiani, kipindi natembea tembea nimeiokota. Sana fika hapa nashangaa unavyoniambia chupa yako. Kwani wewe peke yako ndio unaweza kumiliki chupa? Au ina jina lako hii chupa unaweza kusema hii ya kwako? Wewe kaka vipi umepagawa? Angalia kwanza ulivyoloana, sijui wenzio wamekufanyaje?
Haya kuhusu. Nisikilize. Hii chupa nimeitafuta sana. Sasa kwa sababu nimekukuta ukiwa nayo, ili mambo yasiwe mengi, naomba unikabidhi niondoke nayo.
Sasa hii chupa unavyodhani mimi nikikaa nayo labda sijui dhahabu naweza nikaiuza nikapata hela. Shika. Ah, chukua. Kafaidike. Ovyo.
Mariam, nadhani umejionea kila kitu na umetambua ni hatari kiasi gani endapo nikikuelekeza jambo na wewe ukalikaidi. Hivyo basi, mimi kazi yangu nimeimaliza. Pia mshukuru sana Mungu, la sivyo sidhani kama ungetoka. Na uache ubishi wako. Ninapokuambia jambo basi nisikilize.
Sawa Kisauti, mimi nimekuelewa. Pia nashukuru sana kwa kunisaidia kwa mara nyingine. Naomba tu usije ukanichoka. Sasa hivi nataka nikuahidi kitu. Yaani kuanzia leo hii mimi nitakuwa nakusikiliza kwa kila kitu utakachoniambia. Kila kitu utakachosema wewe mimi nitakusikiliza na kukitii. Nataka nikuahidi hilo. Naomba tu usije ukanichoka tafadhali.
Mariam, yaani mtu akikutizama sura yako, jinsi unavyozungumza na jinsi ambavyo unaonekana, unaashiria kuwa mnyonge, mwenye huruma na ambaye umesikia. Lakini moyoni mwako ni tofauti. Ni mara ngapi mimi nimekuelekeza, lakini unarudia kile kile. Labda nikukumbushe jambo moja. Kumbuka wewe ni nani. Hauna baba, hauna mama, ni yatima. Kwa nini unarudia mambo yale yale? Au watu wazungumze waonekane wanakubana sana au wanakufuata sana? Hatuishi hivyo. Sawa, kama umenielewa hamna shida.
Naomba tu uniamini. Sawa, najua nyuma nimekosea. Nilikuwa narudia vitu vile vile, lakini sasa hivi nakuahidi kabisa kubadilika. Sio Mariamu yule uliokuwa unamjua. Naomba tu usije ukanichoka. Ila mimi nilikuwa naombi. Ujue kutokana na haya matatizo ambayo yametokea, naogopa hata kurudi pale nyumbani. Naogopa kuishi mwenyewe. Naomba basi nije niishi hapa nyumbani kwako.
Mariamu, kuhusu hilo swala sahau, na haiwezi katokea. Cha msingi, endelea kuishi pale pale nyumbani kwenu, maana hata penyewe ni sehemu salama kabisa.
Kisauti. Basi sawa. Kama imeshindikana mimi kuishi hapa nyumbani kwako, nikuombe ombi lingine kama hautojali. Ujue ile nyumba pale nyumbani ni kubwa sana. Isitoshe, kwa sasa hivi mimi siwezi kuishi mwenyewe kutokana na haya mazonge yalonikuta. Naomba basi tukaishi wote pale nyumbani. Ile nyumba yetu ina vyumba vingi sana. Utachagua mwenyewe chumba cha kukaa na kuahidi kutokukusumbua kabisa.
Mwadawa, kazi tuliyokubaliana kufanya nimeshakamilisha tayari. Nimemchukua Mariam na nimempeleka kwa Kisauti, na Kisauti amesema kuwa ameshatusamehe.
Kwa hiyo kila kitu sasa hivi kiko sawa. Lakini nimefika nyumbani sijamkuta Sele. Sijajua atakuwa ameenda wapi.
Safi sana. Kazi nzuri. Na kuhusu Sele, atakuwa kwenye mizunguko yake. Ikifika muda atarudi tu. Lakini hapa kuna jambo moja nataka tulizingatie. Tuwe makini sana na Kisauti. Kwa sababu anaweza akasema ametusamehe, kumbe ana lake jambo. Na hisi utakuwa umenielewa.
Lakini Kisauti hana roho hiyo. Akisema kitu anafanya, jua kweli atafanya. Na akisema afanye, kweli hawezi kufanya. Lakini mimi nilikuwa na ombi moja dada. Hebu naomba tuachane na uchawi. Kumbuka toka tumeanza hatujapata faida yoyote ile.
Wewe, naomba kuwa makini na maneno yako. Na unavotoka huko nyumbani kwako kuja hapa, naomba uwe unaniambia vitu vya msingi. Usiniletee huo puzipuzi wako. Toka nyumbani kwangu.
Sawa, ni
toka nyumbani kwangu. Hivi watu wengine hawajielewa kweli? Mpuuzi kweli wewe. Yaani unatoka huko kuja kuniambia vitu vyako vya puuzi puuzi. Ah. Ndugu yangu, mbona unagonga mlango kwa hasira? Kwani kuna nini ulikotoka?
Hivyo madao unanichukuliaje? Ulikuja pale siku ile na shida zako hadi michozi na kutoka nikukopesha hela yangu. Nimekukopesha hela yangu, tuliahidiana wiki moja. Wiki moja imefika, kila nikija hapa nyumbani kwako sikukuti. Sasa leo nimekukuta, sitaki uniambie maneno yako ya kila siku, leo nishakuzoea. Ninachotaka hapa hela yangu.
Sawa. Najua. Lakini tutatiana pressure. Ndio ujaji gani uliokuja bila hata salamu? Unadai hela, unagonga mlango kwa fujo. Kwa nini? Waungwana tuishi hivyo bwana. Sawa, mimi nilikuwa sipo. Nimetoka hapa muda mrefu tu. Nilipatwa na matatizo. Lakini ndo nimerudi leo. Na nilivyorudi tu nimekumbuka kuwa nadaiwa. Kwa nikawa nimejiandaa hapa ndo nilikuwa nataka nikuletee hela yako.
Wewe, salamu kitu gani? Mimi sijafuata salamu hapa. Haya maneno yako nishazoea kila siku ndio hivyo hivyo. Mimi nilichofuata hapa hela yangu. Nipe hela yangu.
Sawa.
Nipe.
Kisauti, nimekutafuta sana ndugu yangu, lakini kwa bahati mbaya sijakuona sehemu yoyote, ila namshukuru Mungu kwa sababu nimekukuta mazingira haya. Lengo langu la kukutafuta sio baya. Nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya msingi ili tujenge maisha yetu. Tumepitia mikwaruzano mikubwa sana mimi na wewe. Naona ni muda mwafaka sasa tuweze kurudisha ule undugu wetu kama ilivyokuwa zamani. Tusikae na vinyongo, tusikwaruzane, tusifikie hatua ya kuwa na chuki. Kwa mimi nakuomba unisamehe yote yaliyotokea, tuyasahau na tugange yanayokuja.
Sele, unayozungumza yote yako sawa, ila nataka nikupe mfano mmoja. Unajua binadamu ni misili ya kasuku, hupenda kudakia vitu ambavyo haviwahusu. Hii haimaanishi kwamba binadamu hawajielewi, wanajielewa sana, ila wanapenda kupindisha mistari. Hivyo basi, mimi nilishakusamehe siku nyingi sana, kwa sababu ndani ya moyo wangu huwa siweki jealous kabisa. Nakumbuka kitu kingine, mimi na wewe ni ndugu, inabidi tuishi hivyo hivyo kama ndugu, japokuwa hatujachangia damu zetu, lakini kitendo cha sisi kuitwa binadamu maana yake Una uumbaji wa Mwenyezi Mungu ndani yake. Hiyo inatosha sana mimi na wewe kuwa ndugu.
Mimi nakushukuru sana ndugu yangu kwa maneno yako ya busara. Kiukweli sikutarajia kama unaweza ukanisamehe kirahisi hivi, kwa sababu mambo ambayo nimekufanyia ni mabaya sana. Ila mimi nakuahidi sitarudia tena kukukwaza. Yaani nitakuheshimu kama mdogo wangu wa damu, japokuwa sio ndugu yangu wa damu.
Sawa, ila wanasema ishara nzuri humalizika kwa uzuri. Nipatie mkono iwe kama ishara ya msamaha wangu kwako, na tumesameana kama ndugu.